Na mkuu wa mkoa wa Geita Fatma Mwasa amewataka walezi na wazazi kushirikiana na serikali ili kuhakikisha wanafunzi wote wanaoanza darasa la kwanza wanamaliza masomo yao vyema na kujiunga na sekondari.
Ametoa kauli hiyo wakati alipotembelea shule ya Waja na kujionea maabara kubwa na maktaba iliyosheheni vitabu na vifaa mbalimbali vya masomo ya sayansi kwa vitendo. Aidha, mkuu wa mkoa huyo amesisitiza wanafunzi wengi wa shule za serikali wana uwezo wa kufanya vizuri, isipokuwa wengi wao wanashindwa kumaliza elimu ya msingi.
Lakini kuna shule nyingi za serikali ambazo si tu wanafunzi wake hawafanyi vizuri, lakini hata kumaliza elimu ya msingi hawamalizi. Sasa niombe tuunganishe nguvu, sisi serikali na nyinyi mtuunge mkono, tuhakikishe watoto wote wanamaliza elimu ya msingi wanakwenda sekondari.
Tuwe na mchujo, darasa la kwanza tuchuje tu, watu wafanye mtihani wa kuvuka, darasa la pili wavuke kwa mtihani, watatu wavuke kwa mtihani na darasa la saba wavuke kwa mtihani. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaamini kabisa kwamba kwanza watoto watakuwa na bidii ya kusoma kwa sababu wanajua lazima avuke kwa mtihani, lakini pili, hatutasukuma tu, tutapeleka mtoto ambaye anapaswa kuendelea, lakini na yule ambaye bado yuko uwezo chini atabaki, ili mwisho wa siku aweze kusaidiwa na yeye aweze kuvuka akiwa na uwezo ambao utaweza kumsaidia huko mbele.
Mipango hiyo pengine haitumiki kwenye shule za serikali, ndio maana inapelekea labda shule za private zifanye vizuri zaidi kuliko serikali.
Shule ambazo ziko majirani huko ambazo hazina nani kama hii laboratories nilizoziona, pia kunaweza kukawepo na mashirikiano ambayo yanawezesha hii shule kushirikiana na shule nyingine ili wanafunzi waweze kuja angalau mara moja kwa wiki, mara moja kwa wiki mbili, wakapata nao majaribio yale ambayo wanaweza kufanya kwenye laboratory, kwa sababu katika laboratory hizi nilizoziona vile vifaa muhimu vya kwa ajili ya kufundishia wanafunzi vyote vipo.
Wanafunzi wengi wameanza elimu ya msingi mkoani Geita wamekuwa hawamalizi masomo yao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuajiriwa kwenye shughuli za migodi na wengine kufanya kazi za ndani.